Mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdalla amesema haitakuwepo sababu yoyote itakayofanya wilaya hiyo kutokufanya vizuri kielimu, kwani kila mtu akisimama katika nafasi yake kiuwajibikaji, sekta ya elimu itakuwa kwa kasi kubwa na ufaulu utaongezeka katika wilaya hiyo. Ameyasema hayo katika mdahalo wa wadau wa elimu wilayani Pangani ulioandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Tree of Hope, ambapo ameongeza kwa kusema moja ya malengo makubwa ya wilaya ya Pangani ni kukuza suala la elimu, hivyo mradi huo wa uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika katika kuboresha elimu umefanyika mahali sahihi.
Lazima tubadilishe mwelekeo kama wilaya. Haiwezekani Mheshimiwa Rais anajenga sasa hivi barabara ya lami ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo, mabilioni ya pesa yamemwagwa hapa kwenye barabara. Maana yake kutakuwa na huduma ya usafiri na usafirishaji, ongezeko la watu litakuwepo hapa. Je, tuko tayari fursa na kazi za hapa zichukuliwe na wageni, wakati sisi tuna vijana ambao tunaweza kuwasimamia tukawasomesha wakaja kushika hizi nafasi? Ni kweli kwamba sisi hizi ajira tunaziacha watu watoke Arusha, Kilimanjaro, waje hapa kupokea watalii, waje hapa kuchukua ajira zetu. Sisi tuko hapa tumeshindwa kuinvest kwa vijana wetu. Narudia tena, hatuna sababu ya kufeli. Na Tree of Hope nataka niwahakikishie, hamkufanya makosa kuamua Pangani iwe sehemu ya mradi wenu. Maana mnaenda sehemu alafu unakuta mamlaka za juu hata time kwenye masuala ya elimu hawana. Lakini imekuja huku mnaona kabisa kwamba hata mamlaka zenyewe zinathamini tunachokifanya na zinatambua umuhimu wa elimu. Kwa hiyo ndugu zangu, tushirikianeni, tushikamaneni, tuivushe Pangani kielimu. Na mimi nimemwambia Dasi, bahati mbaya mambo yameingiliana hapa, lakini tutakuwa na kikao cha wadau wa elimu wa wilaya nzima. Tree of Hope hawa wametuamsha amsha. Sisi tutakuwa na kikao na tutawaalika na nyinyi. Na natamani iko kikao, haya maazimio ya leo hapa ndio iwe ajenda ya kwanza kwenye kile kikao.
Mratibu wa mradi huo Goodluck Malilo amesema moja ya vitu vilivyofanya kutekeleza mradi huo wilayani Pangani ni kuguswa kwa ufaulu duni wa matokeo kwenye vijiji 10 vilivyoko halmashauri ya wilaya hiyo ambavyo kwenye matokeo ya kiwilaya vimeshika nafasi ya mwisho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hasa kilichotusukuma kuja kufanya mradi huu Pangani ni kutokana na kuguswa na hali duni ya matokeo kwenye vijiji 10 vilivyoko kwenye halmashauri ya Pangani, ambavyo kwenye matokeo ya kitaifa, matokeo ya kiwilaya vimekuwa vikishika mkia, yani vikiburuza kabisa kule chini. Na tulipofanya utafiti mdogo tu wa kutaka kujua chanzo hasa hasa cha nini kinapelekea hivi vijiji ama shule zilizo kwenye hivi vijiji matokeo yanapotoka kila mwaka vinakuwa viko chini, tuliambiwa kwamba ni kukosekana kwa mwamko wa elimu kwa wazazi na wananchi walio kwenye haya maeneo. Lakini vile vile changamoto nyingine ni watoto wenyewe kukosa ufuatiliaji, lakini pia changamoto ya miundombinu, changamoto ya ukosefu wa chakula shuleni na kadhalika. Vijiji ambavyo tulikuwa tumelenga wakati tunaandika ile andiko, Mheshimiwa mgeni rasmi, vilikuwa vijiji 10, lakini vinatoka kwenye kata 4: kata ya Mikinguni, kata ya Ubangaa, kata ya Kipumbwi, kata ya Mkalamo. Kwa hiyo halmashauri nzima ina kata zaidi ya 20 lakini ni kata 4 tu ambazo zilibeba vijiji 10 ambavyo shule zake zilikuwa zinafanya vibaya sana, tukiangalia matokeo ya 2020, 2021. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashukuru kwamba kupitia mradi huu mabadiliko yameanza kuonekana. Tumeanza kuona matokeo chanya kwenye maeneo tunayotekeleza mradi. Wanaofuatilia matokeo ya shule za msingi, kwa mfano shule ya msingi Kipumbwi ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana. Wazazi wamehamasika kwenye changamoto ya uhaba wa walimu, wazazi wameweza kuajiri walimu wa kujitolea, wanawalipia fedha kila mwezi wale walimu, na kwa sababu hiyo sasa mgawanyo wa wanafunzi kwa walimu angalau umekuwa na unafuu na watoto wanafanya vizuri. Lakini tumeona pia jitihada zikifanyika kupitia halmashauri, madarasa yanajengwa. Kule Mkalamo kuna vyumba viwili vya madarasa vinajengwa kwa fedha za EP4R, lakini pia kuna vyumba vingine viwili vinajengwa kwa fedha za Boost. Ukienda Mkalamo, Kipumbwi pale pana madarasa 8 yanajengwa. Madarasa 6 yanajengwa chini ya fedha za Boost, lakini madarasa mawili yanajengwa kwa fedha za EP4R. Lakini tumeona pia swala la chakula shuleni, watoto wanaanza kupatiwa chakula shuleni.
Kitu ambacho kinaongeza pia ufanisi wao na uelewa wao kwenye masomo yao.
Nao baadhi ya wadau wa elimu waliohudhuria mdahalo huo wamezungumzia mabadiliko yaliyoonekana baada ya mradi huo kutekelezwa katika wilaya hiyo.
Kuhusiana na mradi huu wa Tree of Hope, nimeona manufaa yake. Manufaa yako kama ifuatavyo. Kwanza, umesaidia kuishirikisha jamii katika kuleta maendeleo ya kielimu, kwani jamii mwanzo haikuwa na mwamko kuhusiana na masuala ya kielimu, lakini baada ya huu mradi kufika katika eneo letu, jamii imeshirikishwa kupitia wale viongozi ambao walichaguliwa, zile kamati za uwajibikaji jamii, wamejitahidi kupita kwenye jamii na kuielimisha jamii kuhusiana na swala zima la jamii kuchangia kwenye masuala ya kielimu.
Kuhusu huu mradi wa Tree of Hope, mimi kwa kweli nimefurahi sana, tena nimefurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata mradi huu ndani ya wilaya yetu, kwa sababu ni mradi ambao baada ya kupata kidogo kwenye mkutano elimu yake, nimeona kabisa ni mradi ambao unasapoti na unaunga mkono au tuseme unachochea masuala ya elimu ndani ya wilaya yetu.
Katika mradi huu ambao Tree of Hope wanaelekea kumaliza ndani ya mwaka huu, mradi wa uwajibikaji jamii ni mradi ambao umeonekana kuleta tija sana ndani ya wilaya hii ya Pangani, na ni mradi ambao umeongeza chachu ya ukuaji wa kielimu ndani ya wilaya hii ya Pangani. Na kusema la kweli ni kwamba tofauti itaonekana wazi kabisa kati ya maeneo ambayo bado hayajafikiwa na maeneo ambayo tayari yameshafikiwa, kwa namna ambavyo zile hatua za uwajibikaji, hatua za usuluhishi wa changamoto za kielimu zilizopo katika maeneo husika ambavyo zimeweza kuchukuliwa. Ni wote mashahidi, tumeshuhudia leo hapa namna ambavyo kamati hizo kwa kushirikiana na viongozi waliopo wameweza kutambua changamoto zilizopo katika maeneo yao ambazo zinakwamisha ufaulu kwa watoto wao, na namna gani hatua zipi zichukulike ili kuweza kutatua changamoto hizo.
Tree of Hope inatekeleza mradi wa uwajibikaji jamii na mamlaka zinazohusika katika kuboresha elimu katika vijiji vinne vya halmashauri ya wilaya ya Pangani ambavyo ni Kipumbwi, Mkalamo, Stahabu na Ubangaa chini ya ufadhili wa shirika la Foundation for Civil Society, mradi unaotarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi wa 10 2023. Nikiripoti kutoka wilayani Pangani, mimi ni Winifrida Paul, Tanga TV Online.